Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani jana unakumbuka tukuletea update kuhusiana na uzinduzi, yani listening party ya track za Marioo. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa Marioo bwana ana albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la The God Son, moja kati ya albamu ambazo ziko well anticipated albums kwa mwaka huu hapa 2024, tukiwa tunaelekea mwaka 2025 panapo majaliwa, na ni kwamba Marioo ameamua kuintroduce album ya kufunga mwaka. Album yake bwana, jana ndipo ilikuwa ndo event rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hiyo. Sasa katika uzinduzi, of course, Marioo alialika watu wengi sana, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wameattend alikuwa si mwingine bali ni HARMONIZE, MWIJAKU, Baba Levo na watu wengine kibao. Umeona bwana? Na katika uzinduzi wa albamu hiyo ni kwamba katika hiyo listening party, by the way, ni kwamba MWIJAKU alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na akazungumzia vitu vingi sana, hususan very sensitive topic. Unajua kabisa kwamba panapokuwepo HARMONIZE, MARIOO na PAULA, basi lazima kunakuwa kuna vitu fulani hivi viko very sensitive kutokana na history ambayo ipo kati ya HARMONIZE na PAULA. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba sababu ambayo ilipelekea mara ya kwanza kabisa HARMONIZE kuachana na Kajala ilikuwa ni PAULA. Kwamba HARMONIZE alikuwa anataka kula kuku na mayai na ikapelekea mpaka HARMONIZE kutuma video za utupu kwa PAULA, video ambazo zikaja zikavuja zikasambaa mitandaoni, ikapelekea Kajala akashindwa kuvumilia hiyo issue, akaamua kuondoka. Kwa hiyo mahusiano ya HARMONIZE na Kajala yakaishia hapo, sababu ilikuwa hiyo at the first place. Then baadaye wakaja wakarudiana and then wakaachana tena, lakini imebaki katika history kwamba kumekuwepo kama vile kuna ukakasi kati ya HARMONIZE, PAULA na Kajala kutokana na ile incident ambayo ilitokea mara ya kwanza, japokuwa Kajala alionyesha kumsamehe HARMONIZE na mpaka wakarudiana. Sasa MARIOO, sasa hivi tunajua kabisa kwamba MARIOO, PAULA na Kajala ni family kwa sababu MARIOO tayari ameshazaa na PAULA, PAULA ana binti na huyu binti ni mtoto wa MARIOO, kwa hiyo Kajala amekuwa bibi. Kwa hiyo hii ni familia. Sasa MARIOO na HARMONIZE wana ukaribu mkubwa pamoja, wameshaachia hit kadhaa, wamekuwa wakishirikiana mara kwa mara. Hivyo basi kutokana na hilo ni kwamba hiki ni kitu ambacho kiko very impressive kutokana na kwamba hii inaonyesha kwamba MARIOO ameweza kumanage mahusiano yake na kazi. Yaani kazi hajachanganya kabisa na vitu vyake personal. Umeona kwamba kwenye kazi anashirikiana na HARMONIZE kama kawaida na kwenye bila kujali kwamba yeye ana mahusiano na PAULA ambaye PAULA hana maelewano mazuri na HARMONIZE. Nadhani unaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba MARIOO amekuwa kiasi gani kimziki, amekuwa kiasi gani kibiashara, industry anaifahamu vizuri kiasi kwamba kijana huyu hachanganyi kabisa feelings zake au feelings za mpenzi wake au relationship ambayo yuko nayo na kazi yake, which ni kitu kizuri sana. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekuja ku acknowledge wakati anafanya interview na waandishi wa habari kabla ya kuingia katika listening party ambayo ilifanyika Tipsy. Kwa mujibu wa habari ambazo tulizipata ni kwamba ilifanyika Tipsy jijini Dar es Salaam, na listening party hiyo HARMONIZE aliattend, MARIOO alikuwepo pale, of course ndo mwenye shughuli, lakini pia PAULA naye pia alikuwepo pale vile vile kwa ajili ya kumsupport baby daddy wake ambaye ni MARIOO. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na MWIJAKU ame acknowledge hilo, ameweka wazi kabisa kwamba katika vitu ambavyo yeye vimemfurahisha au anavipenda sana kuhusu MARIOO ni kwamba MARIOO hajabeba ugomvi wa PAULA na HARMONIZE. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza kumhusu MARIOO kwamba MARIOO hajabeba ugomvi wa PAULA na HARMONIZE, na yeye amependa sana kitu ambacho kinaendelea kati ya PAULA na MARIOO na HARMONIZE, na anavyoona ni kwamba hii ni business, wala hawachanganyi na feelings zao wala history ambazo zipo kati yao. Kwa hiyo MARIOO ameweza kumanage hilo na amesuggest MWIJAKU kwamba basi sasa hivi anatamani sana kumuona MARIOO akimkaribisha HARMONIZE hata nyumbani, PAULA akapika na Kajala awepo, na mambo mengine yakaendelea kwamba hivyo vilivyopita vimepita, sasa hivi wanaendelea na biashara tu mbele, hakuna mambo yale ya mahusiano kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona bwana? Na hilo swala sio tu kwamba labda MWIJAKU amelifanya amelizungumza wakati wa interview nje na waandishi wa habari. Hilo swala MWIJAKU ameenda mpaka kuliongea wakati party inaendelea. Umeona bwana? Alipanda pale akasema kwamba HARMONIZE bwana, ni kwamba wakati HARMONIZE na MARIOO wanasalimiana, Mwijaku akapanda stejini pale akaanza kuzungumza kwamba HARMONIZE amekiri hana tatizo na familia ya PAULA na MARIOO. Mwijaku amezungumza hivyo, na kuna peji nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba Mwijaku amefunguka kuwa amependezwa sana na tabia ya MARIOO kutobeba ugomvi wa PAULA na HARMONIZE wakati ule wanarushiana maneno na kuendelea kuwa na ukaribu na HARMONIZE. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa zaidi ambacho watu wengi sana wamekizungumzia kwamba Mwijaku ame acknowledge kwamba MARIOO bwana hajabeba kabisa ugomvi ambao ulikuwepo kati ya PAULA na HARMONIZE, kwa sababu angekuwa mtu mwingine, obviously angekuwa ni mtu mwingine, labda angekuwa labda yuko katika mahusiano na mwanamke ambaye anabifu na mtu mwingine ambaye ni msanii mwenzie, asingekuwa akishirikiana naye kwa sababu mwanamke wake ana bifu. Wanawake wana hiyo power kwa wanaume wao, yani anaweza akamkazia kwamba bwana, sikiliza hapa, kiukweli mimi huyu mtu simpendi, simkubali, sitaki uwe naye karibu hata kidogo. Lakini kwa upande wa MARIOO hiyo haijatokea. Hata Mwijaku mwenyewe amezungumza, amesema kwamba MARIOO yuko very serious na kazi yake, hajachanganya na mahusiano, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angeweza kumpunguza HARMONIZE kwa sababu tu kulikuwepo kuna ugomvi, na ugomvi ulikuwa mkubwa kiasi kwamba hata iliingia mpaka kwenye media. Unakumbuka kipindi kile siri nyingi sana zilikuwa zikivujishwa, huku kuna siri za HARMONIZE zinatobolewa na PAULA na mama yake mpaka kwenye media ya Zamaradi zilikuwa zinaongelewa kwamba jamaa alifanya hiki, alifanya kile. HARMONIZE naye pia akaja akakasirika, akaamua kulewa, akaanza kuzungumza siri zote za Kajala kupitia Insta story yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ndombolo ya solo kweli kweli. So lakini at the end of the day kinachoendelea sasa hivi ni kwamba pamoja na hayo yote yaliyotokea, MARIOO hivyo vyote ameviweka pembeni, anajali kazi. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya Mwijaku kuzungumzia hiyo situation kwa ujumla. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba kiukweli dunia sasa hivi inataka kuishi kwa amani. Huwezi ukaishi hovyo hovyo. Hii kinachoendelea hapo ni safi sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona Abi hawako sawa mpaka leo? Kuna mtu ameuliza hivyo, yani MARIOO na Abby Chams hawana mahusiano mazuri, maana tunafahamu kwamba na wenyewe nao pia walishawahi kuzinguana. Unajua MARIOO na Abigail walishawahi kuzinguana kipindi fulani hivi, lakini at the end of the day mpaka leo hii hatujawaona wakiwa close kama vile ilivyokuwaga hapo zamani. Umeona bwana? So ndio hivyo, sometimes vitu huwaga vinaisha, sometimes vitu huwaga viishi. Bwana, unaona kama hivi ugomvi wa PAULA na HARMONIZE, MARIOO ameweka pembeni. Kwa hiyo hilo swala lililopita limepita, limeisha, wanaendelea na mengine. Lakini kwa upande wa Abby Chams naona bado MARIOO kama vile ana ukakasi fulani hivi na Abigail. Lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau na pia hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekiacknowledge kwa MARIOO. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.